Na kwa bibi kule lazima niende, na kweli sijataka nilaze mguu bibi, mimi nikafanya juu chini niende kwa bibi tena kule. Nikasema bibi lazima niende nikamlipe fadhila zake azonifanyia.
Ambapo bibi yeye alikuwa anataka kiasi gani cha hela alikuwa hivi?
Bibi aliniambia chochote utakachokipata wewe mimi niletee. Kwa mimi sijataka kinyonge. Bibi kaniambia chochote utakachokipata niletee. Ila kingine bibi alichoniambia kuna baadhi ya vitu wewe navitaka afu wewe hela hana.
Ni vitu gani?
Kuna kondoo, alafu kuna fisi. Hivyo vitu kwake ni muhimu anavitaka afu hela hana. Alafu kumbuka ndivyo vitu ni vya kichawi chawi na vya kiuganga uganga.
Kwa mpaka fisi wananunua wao.
Mpaka fisi wananunua. Na fisi kununua kwake ni hela nyingi, afu bibi yeye hana. Afu kipindi hiko mimi mizigo nayo. Kwa mimi bibi zile bidhaa nikamfanikishia, nikampelekea
Fisi mmoja alikuwa kama kiasi gani?
kama milioni 8 fisi.
Ah, ni gharama.
Ila kondoo tu ni bei ya kawaida. Kwa maana hiyo mimi nikaenda mpaka pale nikamtia hela bibi, kawaita vijana wake wale walikuwa wanamsindikizaga wale watu ajabu ajabu, wamenunua fisi na kondoo wameleta, nimeona, kanishukuru sana mjukuu wangu, na baadhi ya vitu nikamletea pale vya kula kula, bibi kafurahi sana. Na kweli usiku yake mimi bibi nikafanya naye tendo, kafurahi sana na kazidi kuniongezea tena dawa ya nguvu za kiume, kaniambia yani wewe utaendelea kufanya tendo, yani uchoki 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 uchoki.
Yes, mambo vipi? Ni wakati mwingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko na kaka hapa Mbavu wa Dar, jamaa ambaye historia yake na bamba kidogo kutokana na aina ya matukio ambayo ameweza kuyapitia katika utafutaji wake wa maisha. Ameweza kupitia vitu vingi sana, kama utakuwa ulikuwa ukifuatilia kuanzia mwanzo mpaka dakika hii ambayo tumefikia, na bado matiririko ya mastori yanaendelea. Na jamaa huyu yako mengi sana ameyapitia. Kaa karibu hapo uweze kujifunza, kaa karibu hapo uendelee kuenjoy kutokana na kile ambacho yeye amekipitia. Si kwamba unaenjoy kwamba matukio aliyopitia ni mazuri, hapana. Unaweza ukaenjoy kwa vile ambavyo baadhi ya vitu ambavyo amevifanya, lakini si vitu vya kufurahisha. Kwa hiyo tuendelee hapa kusikiliza na tuendelee kupata elimu kutoka kwake. Habari yako mzee?
Habari yangu mzuri, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Ah, salama kabisa, kwema hapa.
Da, kwema kabisa.
Ndiyo. Watu naona watu wakawa wameshangaa mara baada ya kuona nywele hizo zime nani namna gani, wakasema hey, jamaa vipi tena leo imekuwaje? Hii ndio huwa nywele ilikuwa ni tangu zamani ndio staili yako ama sasa hivi tu?
Hapana, miaka hii tu ya karibuni ndo da nimeona nimeingiliwa tu kama vile kuachia nywele kama hivi.
Na ukamozi sokoto sokoto.
Nizisokote sokote zile kama alafu dread.
Ah, okay. Sawa sawa. Watu waonekana wameipenda hiyo staili, wengine wanashangaa hawajawahi kuona kabisa.
Staili mbona zipo tu kama hizi kawaida tu, watu wengi sana wanaweka.
Sawa, sasa nafikiri tuendelee na story. Tulishia pale ambapo ulipokuwa ukinielezea kuhusiana na ulivyorudi kwa bibi mara ya pili kuweza kurudisha shukrani.
Bibi kule. Ewa, nimerudisha fadhila kwa bibi. Basi siku hiyo nikakaa sina hili wala lile, nikasema da, kutoka hatari nishapata miera kama hii. Hapa sitaki nilaze mguu chini tena. Lazima nende nikarudishe fadhila kwa bibi. Basi nimefika mpaka kwa bibi kama kawaida yangu. Nimeenda tena kidogo mixani kwa kujitanua. Mixa nimembebea mchele bibi, mixa viunga kidogo nimempelekea, visamaki kidogo vya kukausha, visaladini nimempelekea bibi. Kufika mpaka pale kwa bibi, da bibi kanipokea yani da kanipokea yani kwa furaha zote, kaniambia da nakushukuru sana mjukuu wangu. Da tumekumbatiana pale na bibi nini. Kaniambia karibu ndani, nimeingia mpaka ndani, kanipokea mzigo. Kaingiza chumbani kwake mzigo. Tumekaa sasa kwenye eneo lake lile la kufanyia biashara yake ya utaalamu ambayo ya uganga. Kufika mpaka pale nimekaa chini kwenye ngozi. Naye kakaa chini bibi kwenye kigoda chake. Mixa kapiga piga vimluzi, karushia rushia kamsinga pande pande zote. Kaniambia sasa mjukuu wangu hapa tunaweza tukaongea. Nikamwambia sawa, haina shida. Kaniambia vipi uko utokako? Nikamwambia da, nitokako bibi ni njema sana, namshukuru Mwenyezi Mungu anajalia.
Kaniambia da, ni jambo zuri sana kama hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nikamwambia ni kweli mambo yangu yote yanaenda sawa. Kaniambia da, mimi mwenyewe nafurahi sana da, maana umeteseka sana yani kuhangaikia mpaka upate utajiri. Nikamwambia da, kweli bibi, nimekaa siku nyingi sana kwako. Ila sasa hivi nimekuja tu mara moja, sitokaa sana. Kaniambia da, sawa, haina shida. Kaniambia da, mimi nashukuru sana kwa zawadi zako zoniletea. Nikamwambia sawa bibi, usijali, da nitaendelea kukukumbuka na nitaendelea kukukumbuka sana. Kaniambia sawa, napenda vijana watu kama nyie mliokuwepo wastaarabu afu mnakumbuka fadhila. Nikamwambia da, ni kweli bibi. Basi bibi
Wengi wanakuwa hawakumbuki, wakishapata wanachokuwa wanakihitaji wao wanasonga mbele.
yani watu wengi sana binadamu tunakuwepo sijui huwa tunapuuzia, sijui tunakuwepo tunadharau sometime. Unakuta ni mtu unaona bwana, kwani niende kitu gani bwana, atanipa nini tena hivi na hivi, kumbe sio kusahau, ila mtu mwingine unakuta yani sio kusahau, mtu mwingine unakuta dharau tu za hapa na pale, anaona bwana atajijua mwenyewe, mimi atanifanya nini hivi na hivi nini.
Ni wepesi wa kusahau.
Kumbe napo sometimes unapomkumbuka mtu napo unamjengea picha nzuri sana au imani nzuri sana, sometimes anakuongezea vile vitu yani vinakuwepo vingi sana kwako.
Imani.
Basi tulivyotoka hapo siku hiyo tena tunapiga piga story mbili tatu kama hivyo story, ananiambia da, mimi nakushukuru sana hivi na hivi nini. Basi hapo ananiambia vile, nikamwambia da, sawa bibi. Bibi kanambiaje? Vipi lakini utokako? Nikamwambia da, nitokako ni njema tu, nzuri zaidi. Kaniambia sawa, nafurahi sana. Nikamwambia da bibi, mimi japokuwa nimekuletea vizawadi kama hivi, lakini naona zawadi yangu mimi nilikuletea ndogo, hazitoshi. Kaniambia hamna mjukuu wangu, usijali hivi na hivi. Nikamwambia hamna bwana bibi, kwani ungependa unapenda zawadi gani? Nikaanza kunitajia zawadi. Kaniambia da, mimi mjukuu wangu, mimi ningependa uninunulie fisi. Fisi? Fisi na kondoo. Kaniambia je, mimi nikamwambia je, da sawa basi bibi, haina shida hivyo tu. Kaniambia da, mimi kutoka nini ungenunulia fisi na kondoo, da ndio huwa biashara zangu kazi zangu ningizitekeleza kwa wakati mzuri zaidi.
Yeye huwa anapenda sana fisi hao.
Maana fisi anauzwa bei ya ghali sana. Afu yeye bibi hela ile hana. Kumbuka bibi yeye anakuwepo na vihela hela tu, yani vichenchi chenchi vidogo tu. 15,000 20,000 hazimpigi chenga, lakini fisi anauzwa hadi milioni 8.
Yeye anawapa watu utajiri, lakini yeye utajiri hana.
Utajiri yeye hana. Mimi ndo hapo tu nikivuta picha au nikivuta taswira waganga, yani mimi ndo hapo tu wanaponiacha hoi. Unaona paje mtu utajiri afu wewe mwenyewe utajiri una? Au basi jigaie wewe utajiri, kujigaia wewe uwezi. Kweli ndio hivyo, nikaamini mganga kweli ajigangi. Basi hapo naambia vile, mimi siku hiyo nilivyoingia kule kwake nikaingia na mizigo ya kutosha. Nikamgaia yule bibi hela keshi, hiyo hapo ya kununua huyo fisi na hiyo hapo ya kununua huyo kondoo. Da, bibi mkubwa akashukuru mno. Yani kanifurahia mno, kaniambia hiyo hela iweke kwenye chungu, bado tena sijui mwenyewe kasoma soma dua zake gani. Kaniambia kwanza leo mjukuu wangu ningependa ni leo usiondoke, ulale hapa hapa. Nikamwambia sawa, haina shida, ila mimi nikilala asubuhi na mapema ningeomba mimi niondoke niwahi kufika. Kaniambia sawa mjukuu wangu, usiwaze kuhusu hilo tu, ondoa shaka.
Jambo dogo.
Jambo dogo kwangu. Basi kweli kama kawaida yake ni jambo dogo kwa vitu kama vile. Kaendelea kunambia pale, da, endelea kubaki hapa, kesho ndo utaondoka. Sawa, nikamsikiliza huku na huku. Bibi jioni yake kaniambiaje, inabidi tutengeneze dawa, yani lazima nikutengeneze dawa nyingine zaidi, yani zaidi na zaidi, yani siku zote miaka yote yani utaonekana ni mtu wa kupendwa tu na mtu wa kuonekana yani kuwa lulu tu. Yani wewe utakuwepo mtu yani wa kupendwa mno, yani hamna mtu atakaye kukataa katika ulimwengu huu. Dawa nitakayokutengeneza, si nishakutengeneza, lakini nakutengeneza na naendelea na kukutengeneza, yani nitakutengeneza zaidi. Kila nikiona kuja kwangu, yani nitakuwa nakutengeneza, nitakuwa nakupa dawa tu. Nikamwambia sawa bibi, nitakuwepo, nashukuru sana. Kama hivyo dawa utakuwa utakazonipa, mimi nitakupongeza na nitakuwa nakushukuru na nitaendelea kukuletea zawadi. Kaniambia sawa, haina shida. Basi jioni yake tukafanya fanya dawa kweli kama kawaida yake, kanichanja chanja vichale vyake. Kuna baadhi ya dawa kanipa pale pale, nende nikaoge, nimeiogea. Basi huku na huku, bibi kaniambia usiku yake, da, mimi ningependa kijana wangu nipumzike na wewe. Mimi kwanza nikafurahi sana, nikamwambia da, bibi leo mwenyewe ananiambia Anataka apumzike na mimi kweli. Mimi lakini kimaoni maoni nikasema sawa, haina shida. Na nikaja kweli nikamuitikia sawa bibi, haina shida. Maana bibi kaniambiaje, da maana siku zile ulivyokuwa unatamani sana kufanya tendo la mapenzi na mimi, da dawa zako zingeenda vibaya vizuri zaidi zile pale dawa zako zilitaka utembee na mtu wa kwanza kabisa awe mama yako, na ndio maana mimi nikajitahidi sana yani nikajitahidi sana yani kukukamia, yani usitembee na mimi na usitembee na mtu aina yoyote, ila mtu wa kwanza zile dawa zinataka utembee na mama yako, na kama hivyo tayari ushatembea na mama yako, da leo yani fanya juu chini upumzike na mimi usiku wa leo, yani usiku wa leo kuanzia leo yani kucha upumzike na mimi. Da, mimi nikamwambia sawa, haina shida bibi wako kutoka mimi mwenyewe bibi da nilifanya naye tendo muda kweli, kwa mimi mwenyewe sometimes nilikuwa nilimmisi bibi.
Alikuwa yuko vizuri.
Bibi naye sometimes anakuwepo mzuri, anakuwepo vizuri mno. Kwenye kuhusu swala tu la kufanya tendo, bibi naye sometimes mzuri mno na anajua kuna baadhi ya vitu yani mwenyewe mtu unabaki unakaa unaduaa tu vitu anavyovifanya bibi. Hadi mimi mwenyewe najiuliza bibi enzi ujana wake alikuwaje? Kama hivi tu mtu mzima na bibi anashughulika namna hii kitandani, je, enzi ya ujanani wake yuko kwenye miaka 18, 19, 20 huko mpaka 27, 28 alikuwaje bibi? Kama hivi tu anaonekana mtaalamu na mkali kweli kweli yani kitandani. Enzi ya ujanani wake alikuwaje? Basi kweli mimi siku yake kama kawaida nikakaa nikaoga nikatoka, nimevaa kibukta changu nimelala, namuona bibi huyo naye kaja tupumzike wote kama alivyosema. Basi kweli tumeburudika sana usiku ule na bibi. Fanya sana tendo usiku ule na bibi. Tukalala tukapitiwa. Asubuhi yake bibi akataka tena, akaniambia da mimi mjukuu wangu ningependa leo ndo unaondoka, da ningependa nikuage zaidi asubuhi hii.
Acha bwana.
Anakwambia da mimi nataka nikuage asubuhi asubuhi hii na nikuage na mwenendo kama huu hapa tuliofanya kama usiku. Da mimi nikabaki nacheka tu nikamwambia sawa bibi haina shida. Kaniambia lakini da nategemea uko uendako da. Akaniambia lakini nategemea uko unakokwenda da utakuwa unafanya tena vitu kama hivi vingi tu sana, na tena hadi yani wewe mwenyewe utafurahia sana. Nikamwambia sawa bibi haina shida, mimi mwenyewe da na mimi mwenyewe ndo mtu wa kupenda mambo kama hayo. Akacheka sana akaniambia sawa. Basi tukaendelea kufanya pale na bibi asubuhi ile saa 11 hiyo, fanya sana tendo pale, fanya sana. Basi tulipomaliza mimi nikaingia zangu bafuni nikaoga, kuoga nikatoka. Bibi kaniaga pale, kaniambia sawa basi mjukuu wangu naenda safari njema na kutakia kila la heri. Nikamwambia sawa bibi haina shida, mimi siwezi nikajisahau, nitakuwa narudi, yani kitu chochote yani kitakachotokea mimi nitakuwa nakuja kukujuza ili kwamba hapo uniambie sahihi au hapa si sahihi. Kaniambia sawa haina shida mjukuu wangu. Basi kama kawaida mimi nikaondoka nikapanda zangu gari. Nimekaa sana ndani ya gari. Kumbuka kule nilipoenda mbali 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 kweli kweli, yani mkoani, maana Kigoma. Kuda nikatumia karibia kama siku mbili kufika mpaka Dar. Kweli nimefika. Nimefika oi, nimechoka. Beki ya kwanza tu nikasema da, ngoja kwanza niangalie mizigo yangu chini ya uvungu nilipofika nyumbani. Ipo kweli mizigo yangu? Naona mizigo mbona kila ninavyoitumia mizigo naona kama haiishi, na ninatumia hela nyingi, mbona inazidi kuongezeka? Na kweli mibandari mibandari kweli kweli chini ya uvungu, nikivuta kwenye lile roba, nikivuta ule mroba naangalia miela, naona miela kweli kweli, yani haizidi kuisha na haiwezi kupungua.
Kule kwenye ile roba.
Sasa mbona nimeuliza, mbona hela natumia lakini bado hazipungui? Naona kweli miela ndio nilikuwa naitaka na naitafuta na nimehangaikia miaka dahari na miezi nenda na miezi rudi, kweli ndo miela yenyewe ndo kama hii.
Kwa hiyo utaratibu wa kuongezeka kwa zile pesa ni kwamba kila unapofanya tendo na mama, ama ukishafanya, mfano umefanya naye, uliniambia ni kila Jumanne, ukifanya naye basi siku zinazofuata kwa Jumatano, Alhamisi, ngapi ngapi mpaka Jumanne tena zinakuwa zinaongezeka kila siku, au kila Jumanne zinaongezeka?
Kila baada ya Jumanne. Yani zile hela, yani kila juma, ila yani unapofanya tendo yani na mama kila Jumanne zile hela ndo zinaongezeka yani kwa mkupuo zaidi, ila siku za kawaida zinaongezeka kidogo kidogo tu kama vibonansi bonansi. Yani kama vile wanakugaia na kibonansi zile siku za kawaida.
Bonus kidogo zinaongezeka.
Bonansi bwana shika chochote kitu, bwana leo Alhamisi chukua hiyo, bwana leo Ijumaa chukua hiyo, Jumamosi pokea hiyo.
Ni kama posho posho, ila mshahara wenyewe ni kila Jumanne.
Yani kama viposhoposho vidogo. Yani mshahara mwenyewe Jumanne, ila vile vipensheni vidogodogo ndo siku hizo za kawaida, ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ndo vipensheni pensheni kidogo na Mbulia.
Mshahara kamili ni Jumanne.
Mshahara kamili yani keshi, nachukua kadi yangu naenda zangu benki, yani ndio yani siku ya Jumanne. Yani Jumanne ndio to kufunga hesabu, yani ndio hapo Jumanne.
Na ulikuwa unahesabu labda kila Jumanne naingia kiasi gani, ama ilikuwa tu zikiongezeka wewe ujali tu unajua ni hela tu?
Sometime unakuta naweza nikahesabu, yani sometime unakuta naweza nikahesabu hata masaa matatu manne, maana hela nyingi hadi sometime mimi mwenyewe natetemeka. Unakuta kiwewe tu unahesabu unakuta yani napata hadi milioni 30 sometime. Na unamwona hela zinazidi kuwa, zinazidi kukua. Maana kipindi cha mwanzo nilikuwa nashika hadi milioni 20, milioni 18, lakini siku zinavyozidi kwenda na muda unavyozidi kwenda hela naona zinazidi tu mara milioni 30. Kwa maana hiyo yani siku zinavyozidi kwenda na muda unavyozidi kwenda hela yani zinazidi kwenda tu.
Zinaongezeka.
Zinaongezeka. Naona hizi pensheni gani ninazogaiwa mimi, hizi bonansi gani? Bonansi zisizoisha hizi vipi? Basi mimi mwenyewe kwa kuwa mpenda hela, mimi mwenyewe nimezihangaikia na nimezitafuta kweli kweli kwa wataalamu, nazidi kufurahia tu, nasema mihela nilikuwa naitaka ndo hii. Na mimi mihela ninayo, nasubiri nitaonyesha kwamba mimi nina mihela. Basi bwana, chungulia sana zile hela. Nikaona kweli mizigo ipo haijapungua. Namna hata mtu aloenda aloziona, maana funguo yangu ninayo mimi kibindoni. Kumbuka na mafuta yangu yale nikaangalia yapo. Maana bibi kule aliniuliza kule, vipi mafuta yameisha? Nikamwambia bibi bwana, kwa mwezi niloenda mpaka leo kweli mafuta yameisha, si nitakuwa mchafuzi sasa. Nikamwambia kwa maana hiyo bibi, kila Jumanne nipake mafuta, kwa maana hiyo mafuta yamekaa kwenye kibuyu haya, kila Jumanne naweza nikayamaliza mafuta yote yale.
Yaani ulikuwa ukipaka hapa na sehemu
Kacheka. Na sehemu za siri eti ananiambia kweli yameisha yale. Nikamwambia hapana bwana bibi.
au alikuwekea kidogo sana?
Hamna, kaniwekea mengi, mengi tu kaniwekea. Yaani kaniwekea mengi sana. Maana kaniambia unapaka kidogo tu. Sio yani uchote eti mkomoeni, a. Kaniambia ni wewe unachota kidogo. Na kweli mimi nikamuitikia nitakuwa nachota kidogo kweli. Na kweli na mimi nilikuwa nachota kidogo yale mafuta jinsi nilivyokuwa nayatumia. Basi bwana, funguo yangu kibindoni kila napokwenda kama kawaida. Siku nyingine ya Jumanne nayo ikafika bwana. Mungu si Asumani. Mishale ya saa 12, saa 12. Maana bi mkubwa nilikuwa napenda sana kufanya naye tendo mishale ya asubuhi asubuhi, lakini siku hiyo mishale ya saa 12 katoka kuoga saa 12 jioni katoka kuoga, mimi nipo sebleni naangalia angalia TV, niko peke yangu tu. Naangalia TV naona bi mkubwa katoka kuoga, kavaa kanga moja tu. Na ndo kama vile ninavyokuambia bi mkubwa naye si haba. Ni mtu kidogo mashallah, naye kidogo Mwenyezi Mungu kamjalia, analizisha, ananawili, mtamu yani. Namuona bi mkubwa anapita pale pale sebleni. Kipindi hiko kumbuka kavaa kanga moja tu. Kavaa kanga moja. Maana bi mkubwa yuko ni mtu wa kuficha uso, kavaa kanga moja afu kajifunika na kitambaa kichwani. Nikasema da, huyu bi mkubwa wangu mie bwana. Kumbuka wakati tayari nishamruka karibia kama mara mbili hivi. Sasa hiyo siku nyingine ndio Jumanne namvizia, nikasema leo Jumanne lazima, leo mishale ya saa 12 lazima naye nifanye naye tendo tena huyu ili miera iingie. Basi bwana bi mkubwa akapita kupita kakunja kona, aingienda kwenye chumba chake. Mimi nakawa natembea nyuma nyuma sasa namfuatilizia, wakati vile anapokaribia mlangoni tu, akishafungua mlango akiwa anaingia na mimi tayari, yani kile kitendo, yani akishaingia ataka afunge, yani ataka, yani ile kama vile ataka afunge na mimi tayari niwe tayari nishafika. Basi bwana bi mkubwa wakati ule anakaribia tu mlangoni kafungua na mimi tayari nishafika, ataka afunge. Naona bi mkubwa kafungua mlango tu mwenyewe, naona tayari kashajua kwamba kijana wangu anataka kitu fulani. Au huyu mtu bwana anataka kitu fulani. Kweli na mimi nikaingia mpaka kule. Basi bwana, kama kawaida tayari nishamwaga bibi, naondoka zangu sasa. Kumbuka nimetumia karibia kama siku mbili kufika mpaka mjini Dar es Salaam. Kweli nimefika kama kawaida, sina hili wala lile, sijataka nimjulie bi mkubwa hali yake, mimi moja kwa moja na wazamia hela yangu niichungulie mihela yangu vipi kule ndani. Kweli funguo yangu kibindoni, nimefungua mlango naingia ndani. Action ya kwanza, nimevuta kitanda nachungulia chini, nimevuta mroba naona mibandari yangu ipo. Nasema mbona hela mimi nazidi kuzitumia sana, lakini hela mbona zinazidi kuongezeka vipi? Hizi hela mbona haziishi, kila siku mimi nazitumia tu. Nikamwambia kweli ukisikia hela za kichawi au hela za ndeki ndo hizi.
Na mimi bwana mtu kuhangaika sana, kumbuka kipindi kile nishaso sana kutafuta hela, afu nilikuwepo sina hela. Kwa sasa hivi hela ninazo, kwa lazima nivimbe. Lakini najiuliza mbona ni hela mingi sana? Kwa maana hiyo tu mimi kufanya tendo na bi mkubwa tu ile Jumanne ni hela inaingia siku ile ile. Lakini kitu kinachonishangaza, mbona kila nikizihesabu hizi hela zinazidi kama kuongezeka na zinazidi kuwa nyingi.
Ulikuwa uzitumii
Na nazitumia hela.
au unazitumia kwa budget, unaogopa zitaisha?
Hapana, nazitumia vile vile, nazitumia kindaki ndaki. Lakini kitu kinachoniacha hoi, kila ninavyozitumia naona kama vile ndo zinazidi kuongezeka. Sasa sijajua wale jamaa kama vile walikuwa wananipa bonus au kama vile walikuwa wananipa pension au sijui sasa zile hela kama zilikuwa kama vile sasa sijui za NSSF, yani sasa nilikuwa sijui sasa jinsi nilivyokuwa napewa zile pale hela. Maana hela nyingi hadi sometimes yani mimi mwenyewe natetemeka yani. Kimoyoni moyoni nasema mihela, ukisikia mihela ndo kama hii, maana mimi mwenyewe tayari nishaso sana kutafuta hela, hela tayari sasa hivi nishazipata, basi tu ngoja niendelee kuzitumia. Kweli nikatulia zangu siku ile, nikakaa zangu sebleni, mishale ya jioni jioni saa 12, saa 12 kama na robo hivi. Namuona bi mkubwa kaingia zake bafuni. Kuingia bafuni kuoga, mimi nikasema hapa kwa vile hapa niko hapa sebleni naangalia angalia TV, ngoja nitoke niingie chumbani kwangu nikapake mafuta yangu yale. Nimeingia chumbani kwangu kama kawaida, nimepaka yale mafuta yangu ambayo alionipatia bibi kule, nipake kwenye ume wangu na hapa kwenye paji la uso katikati. Kweli kama kawaida yangu nimepaka, nimerudi, nimeona bi mkubwa bado hajatoka, nimekaa kama dakika 5, bi mkubwa huyo hapo katoka kutoka bafuni. Bi mkubwa kutoka bafuni, namuona bi mkubwa kama, maana bi mkubwa yeye kavaa kanga moja tu. Alafu tabia yake nyingine alikuwa anapenda sana kuchukua kama kamtandie hivi au kipande cha kanga anajifunika kichwani yani. Kweli namuona bi mkubwa moja moja, maana bi mkubwa si haba, kajaliwa kidogo mashallah, mtu kidogo ananawili yani anamezesha. Namnyatia nyuma nyuma sasa. Mawazo yangu yote na akili yangu yote inanipa, akikaribia tu pale mlangoni, yeye akishafika pale mlangoni, akishachukua kitasa, anafungua anaingia, na mimi tayari nimeshafika. Na kweli na mimi nimefanya vile vile, nimecheza kama Pele, nimefika chapu, sijapoteza muda, sijataka ni kupoteza muda na sijataka kulaza mguu chini.
Hujapoteza muda.
Na kweli bwana, kufika mpaka pale namuona bi mkubwa, nikamsukumiza kitandani. Bi mkubwa bwana kadondoka kitandani. Bi mkubwa kudondoka kitandani, namuona bi mkubwa kalegea, ongei kitu. Ndo kwanza yani kazidi kubwa mwazara na kapooza. Yani kama vile mtu yani kawa kama vile mtu ulomchoma sindano, yani sindano yani ya kupooza, nikapooza, yani kawa mnyonge tu. Namuona mtu anacheka cheka tu. Na mimi nikasema hapa sitaki nilaze mguu chini tena. Hapa mimi lazima nifanye naye tendo hapa hapa. Afu leo ndo siku ya Jumanne, nifanye naye tendo, miela yangu iingie, kesho nifanye mada zangu zingine tena. Kweli bwana, kama kawaida. Nimefanya naye tendo bi mkubwa kweli siku na siku fanya naye sana tendo. Fanya naye tendo siku ile, yani mpelekea sana. Yani sana fanya naye sana. Bi mkubwa yani kalegea kweli kweli, yani haongei kitu. Mimi nikamaliza shughuli yangu huyo, nikafunga mlango wake nikatoka. Nikaingia zangu bafuni kuoga, natoka, nachungulia tena, naona mihela mule mule imezidi kuwa mikubwa. Nimesema jamani, tu dakika 10 hizi tu nimefanya naye tendo, nimeenda kuoga, tayari kwenye benki yangu mshaniingizia mizigo ya kutosha kweli. Navuta mihela naona mibandali tu 10,000 10,000 kibao.
Na yale majani 7 ambayo uliyaweka yalikuwa bado yapo vile vile.
Majani 7 yapo, na kitu cha kunishangaza yale majani hayakauki.
Yanakuwa tu vile vile yana rangi ya ubichi.
Vile vile mabichi vile vile, yani ndio yamezidi kushamili, yamekuwa mabichi ya kijani.
Kijani.
Ndio kitu kilichokuwa kinanishangaza. Na joto la humu ndani nimeweka chini ya kitanda, majani kweli yani hayawi ya njano wala hayakauki. Ndio kwanza yani yanazidi kuwa ya kijani kweli. Nikashangaza sana. Basi hesabu zile hela, kama kawaida. Kesho yake nikalala usiku ule. Kesho yake paka kucha nini, nikakaa sana. Nikapiga, maana mimi bi mkubwa wangu ni mtu wa kupiga story, nikapiga piga naye story nyingi pale bi mkubwa nini, nikamuulizia yule mdogo wangu wa kiume nini, nikapiga piga naye story naye, huko na huko, siku zikaenda, muda nao kazidi kwenda. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi, mshikaji wangu Ananiambia vipi mwanangu? Nikamwambia kama kawa. Inakuwaje yake? Nikamwambia fresh. Nikamwambia da mwanangu ulipotea hapa katikati. Wapi? Nikamwambia da si unajua tu tena mwanangu, da utafutaji tu hapa na pale. Maana sisi unajua binadamu wote, kwa mtu sehemu moja huwezi ukakaa sehemu moja, ukazaliwa sehemu moja ukakaa sehemu moja. Kwa hiyo sometimes unakuta mtu unatoka tu unaenda mkoani hata kushikashika jembe kidogo ulime. Ananiambia wewe tena vuko hivyo bisho bisho sije nsamu hivi na hivi unaweza ukashika jembe ukalima wewe. Nikamwambia hamna kweli cha mwanangu, maisha yanabadilika. Kwa nini nisilime? Kwani mimi sio mtu bwana? Au kwani hata kama nikuposha robaro, si nikuposha robaro au bisho si kitambo, ila miaka ya sasa hivi tayari nishabwaga mambo hayo, mimi lazima nitafute pesa. Kaniambia da kweli mwanangu Kweli sasa hivi kidogo akili imepanuka hivi na hivi, unajua changamoto za maisha. Nikamwambia si unajua tena father naye kashafariki kitambo, sister yetu yule mwingine naye kashafariki miaka hiyo nini. Kaniambia da kweli. Basi Alhamisi ikafika Alhamisi, nikazidi kuwa na marafiki wengi tunaona, maana pale dasi kwa ya mvuto, na bibi kaniambia da utaona yani watu wengi sana wa karibu, yani watu wanakuwa wanakufagilia, yani wanakuwa wanakuappreciate, yani watu wengi wanakuwa wanakupenda, wanawake kwa wanaume. Nikana navuta taswira sana, nasema da kweli ndio ile pale dawa ndio inanifanya niwe hivi. Kwa hiyo cha kufanya mimi nisiwakatae wa marafiki. Kweli kumbuka mimi na mizigo, unakuta nawachukua wanangu, yani taji nawachukua wanangu watano au sita, tunaingia klabu au tunaingia baa, tunafanya mashindano ya wanawake sasa. Yani mimi na marafiki zangu na wanunulia wao wanawake kwa hela nilizokuwa nazo, unakuta nabeba mzigo wa kutosha, unakuta nabeba hata milioni 2, milioni 3 nabeba.
Kwa hela ulizokuwa nazo za kutumia siku moja tu.
Tayari za kutumia siku moja, na unakuta siku moja hiyo yani wavokuwepo yani na nili wengine sometimes unakuta yani wasiweze kumaliza, hadi sometimes unakuta mimi nagawa gawa tu ovyo, shikeni shikeni, hela sinayo bwana. Basi siku ile nimetoka na wanangu kama watano, tumeingia klabu siku hiyo, siku ya Ijumaa, kuingia zetu klabu, fanya sana bata. Nilikuwepo sasa mimi sasa hivi nilikuwepo sio mtu wa mitungi mitungi na kunywa kidogo, ila sasa nilikuwepo mtu wa kupenda sana wanawake. Yaani nilikuwepo mtu wa kufagilia sana wanawake. Unakuta yani mimi kwa siku naweza nikalala na wanawake hata watano. Kumbuka wakati huo mimi nina nguvu za kiume, bibi kashaniongezea na kashanichanja.